Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole hapa naona ameweka neno kuhusiana na haya mambo kuwa yametrend sana mitandaoni kwamba Lukamba pamoja na mke wake mdogo ambaye ni nani?
Mke wake Cecy Okay.
Cecy kuachana. So Juma Lokole kama FBI wa kimataifa ameamua na yeye kuja na yake bwana.
Na tunavyofahamu Juma Lokole na hii kapo hii ya Lukamba na Cecy huwa kama vile hamuelewi kabisa yani. Huwa kama vile yani utani mwingi, si ni utani, si waga na maanisha uko serious. Unaona? Huwa anamtania sana yani kama vile yani yeye na Lukamba sio shachukuliana mpaka utasema hivi au Cecy ushamtongoza akakuzingua. Mbona tuelewi? Lakini ndio hivyo waga anamtania sana. Maana simuelewi mimi lakini natisia wapi mara nini vitu vingi.
Afa atakashikaje kana mind Kalukamba.
Huwa mind huwa mind mshikaji. Sijajua ni nini. Huwa mind mshikaji kabisa kujibu si kwa ukali, si kama unaongea nini, si kwaje wanachukuliana si ni hatua. Hapana, mshikaji waga na hizo mambo. Kwa huwa mind kabisa.
Huwaga mind kabisa. Sasa Juma Lokole ameweza bwana kuibuka na yeye na ujumbe wake kuhusiana na hii story na kusema kwamba amemposti kwanza hapa nani huyu?
Nani Cecy.
Cecy pamoja na Lukamba. Na kuja kusema kwamba mbona wambea mnalishana matango poli?
Maanake hamna kwenda ndani yake.
Mbona wambea?
Mnalishana matango poli.
Baada ya kusikika kwamba hawa watu wameachana.
Wameachana. Okay.
Hebu ngojeni niwape bakurutu lenyewe. Na sivyo na kwamba na nisivyo likubali. Si ningeona kwamba si mungeniona na kunywa konyagi leo. Tulieni naja.
Kwa anaingia kazini sasa yani
Kwamba
ambavyo halikubali hilo penzi.
na nisivyo likubali. Maana
Penzi la watu wawili. Kwamba mngemwona wanakunywa konyagi. Juma Lokole jamani. Kwa maana yake hamkubali kabisa Cecy kuwa na Lukamba.
Hata
Ila Shumimi kuwa na Lukamba burudani. Kwamba halikubali kabisa.
hapo hapa akisema kwamba Lukamba kashaomba amtetee hivyo. Ana gani?
Umtetee sijui.
Anasema kwamba Lukamba kashaomba umtetee hivyo.
Kwa maana yake wanajua sasa.
Maana katibu wa umbea huyu si ndo aliyeleta taarifa.
Kaposti mpaka na ile wamejiblock nini vitu kama vile. Kwa maana yake anasema kwamba kwa Juma Anli kasha kuomba. Lukamba amesha kwamba si Juma Lokole bana, usitangaze.
Unaambiwa kwamba kafuta picha zote kabakisha moja tu ya 2019, tena nahisi kaiacha makusudi.
Lukamba sasa huyo au Cecy.
Sasa
Moto. Hizi ndoa za mjini hapana. Ukiwa superstar ni mgogoro sana.
huyu aliyefuta ni Lukamba.
Lukamba.
Huyu hapa anasema kwamba mbona kwa Cecy picha zote zipo, aliyefuta ni Lukamba.
Kwa hiyo Lukamba ndo kafanya maamuzi magumu. Haya mambo ni hatari.
Umeasa kwamba eti bakurutu huu mfupa nilijua tu kwamba huu mfupa, yani eti ndio yule mwanamke eti anamuitaga mfupa.
Mwanamke Cecy, wanamtaga nani ndugu yangu?
Eti mfupa, huu mfupa nilijua tu alikuwa amekuja kuvuruga ndoa za watu. Anasema siye mke eti kuolewa kama kwa eti, anasema kwamba sio mke, anasema kwamba sio mke wa kuolewa.
Sio mke wa kuolewa.
Sasa ile siku anajisheua kweli kweli, eti Lukamba hawezi niacha. Leo kiko wapi? Lukamba naye eti mimi niko mwanaume gentleman, kiko wapi leo? Kamba ile siku anaolewa anajisheua, Lukamba hawezi kuniacha.
Wajishaua kwamba mimi hawezi kuniacha.
Lukamba naye anasema mimi alikuwa anasema yeye ni nani?
Mimi ni gentleman.
Krish.
Ya, yes in Christian Shahrukh Khan wa India, wa Bongo.
Shahrukh Khan. Shahrukh Khan wa Bongo. Anasema kwamba sita comment chochote bila mwanasheria wangu. Unajua haya serikali sauti ya Cecy.
Sauti ya nani? Ya Cecy. Hawezi kuongea chochote. Hawezi kufanya kitu chochote bila mwanasheria.
Hivi unajua hata Cecy anasema kwamba kwenye ile salon ya kwake kuna mkono wa Lukamba pale.
Okay. Lukamba na kimaandishi.
Lakini kimaandishi.
Na mwanasheria akiwa amesimamia.
Sasa Lukamba asingeandika, maana yake hizo pesa zote zilikuwa ametupa.
Zilikuwa anatembea.
Hivi kisha achana naye maana yake umdai chochote.
Na kumdai vitu sasa atakurudishia tu kumdai. Lakini kama hizo ilikuwa kisheria wameandikishana, Kidogo unaweza ukazipata zikarudi, lakini sasa ndo hivyo mke wako sasa utafanyaje? Kwenda kudai kuna msumbuko, una kiasi unasumbuka na kudai kana mke, unaonekana mtu wa ajabu. Ila ni hela zangu lazima nikudai.
Huyu hapa anasema kwamba eti wameachana, dem kafulia kutoka kwenye nyumba 600,000 mpaka nyumba 150,000. Ya kweli hayo Juma, au tumelishwa matango pole?
Kutoka kwenye nyumba alikuwa amepanga kwa mwezi mpaka kwenye nyumba da bado tu ni classic yani.
Nyumba 600,000 sijui alikuwa amepanga kwa mwezi 150,000. Mbona bado tu ni classic. Angehamia kwenye nyumba za 15,000 hapo ndo ambayo ikinyesha mvua hata manyunyu.
Unasema ameishiwa huyu. Maji yanajaa ndani. Yaani godoro unajikuta liko juu. Au godoro inabidi uligongelee ukutani ili lisiloane. Ni hatari sana.
Sasa kwamba inasemekana wameachana, fulu Mbeya, naombeni mnifollow. Kwa sababu kwamba zimeachana, hikapo simkubali hata 1 minute.
Alikuwa ikubali.
Sasa kwamba kaka kafuta picha zote unaambiwa.
Ila watu Insta bana kafuta picha zote.
Lukamba.
Sasa Insta bana kuna mambo mengi sana. Yaani Insta kuna watu wanakuombea ndoa. Yaani mtu anakuta pesa wanakupenda wote, usema ni ndoa hii couple tunaipenda sana. Hii kuna watu wanakuwa wanakuchukia. Sasa kuna watu unaanza wanajitokeza kina Juma Lokole wengine, kwa sikubali kabisa hii couple. Mtu sasa kwa nini usikubali wakati wamependana wao?
Huyu hapa anasema kwamba ukuje Juma utupe ubuyu wa huyu bibi mkomavu, au ni kiki kwa pikipiki, mimi hata siamini walai.
Ila anatamani wawe wameachana. Haamini lakini anatamani wawe wameachana. Wanatafuta kiki kwa pikipiki
Huyu hapa anasema kwamba hakika huyu deo ni mbaya. Huyu mwingine anasema kwamba umeniwahi Juma, nilikuwa na type huko inbox, but Lukamba kwa nini afute picha?
zote.
Kwa nini Lukamba?
Afute picha.
Au ameambiwa na mke kake, labda Lukamba anataka kurudisha mapenzi kwa mke wake mkubwa.
Kwa mke, labda kashauriwa. Huenda lakini sisi hatufahamu ndugu yangu. Sisi tutafanyeje?
Kashauriwa nani sasa?
Kashauriwa labda na wanandugu, mrudie mke wako mkubwa. Mpaka nafikia nenda kwenye vyombo vya habari, anza kuongea vitu kama vya vile vya ndani. Mkaa basi, kaa vizuri na mke wako. Rudia na mke wako. Huenda ndugu yangu akawa ana credit kubwa sana kwa ndugu kuliko Cecy. So unajua kila mtu anaweza kawa ana nafasi yake kwenye ukoo. Kumbe
Wanasema mara sisi anavimba sijui.
so unajua anajikuta amna mzungu sana, ana uzungu mwingi. Kila mtu ana lifestyle yake. Acha tuone sisi ataishia wapi ya mambo.
Unajua sisi tusiongeaje sana ndugu yangu.
Tukaongea hadi tukafikia mwisho kwamba bana ni kweli wameachana, kumbe hawajaachana, wako wote. Tukazalilika baadaye. Kwa hiyo inabidi tuwe tunaongea tunayaacha kama yalivyo. Kina Juma Lokole wanakuambia wataingia kazini. Kwa hiyo leo ni masuala ya kuachana achana tu. Mara Harmonize piga na chini na Sala, huyu hapo Lukamba na Cecy ndio hivyo tena. Acha tuone sisi ataishia wapi ya mambo. Mambo ni mazito sana. Mno.
Wanasema huu moto ni wa nani, huu moto una kuni za kipekee.
Moto gani tena?
Wa Christmas, karibia Christmas.
Kuelekea Christmas ni hatari sana. Mwisho wa mwaka unasikia kwamba mwisho wa mwaka pagumu kupamaliza, ndio hivi sasa mambo kama haya.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.